Habari za wakati huu vipenzi vyangu, natumaini ni wazima wa afya. Kwa majina naitwa Latifa Isa, ni mwanamitindo lakini pia najishughulisha na swala zima la fashion and design, yani namaanisha kwa design nguo za aina mbalimbali. Hivyo napenda kuwakaribisha kwenye chaneli yetu pendwa ya TZ Fashion tuweze kuangalia mishono ambayo nimeweza kuiandaa siku ya leo. Na siku ya leo nimeweza kuandaa mishono ya one color, namaanisha kwamba rangi moja. Kwa hiyo kama wewe unapenda mishono ya rangi moja, basi hii video ni ya kwako, usiondoke, baki hapo hapo tuangalie mishono ya rangi moja tu na ambayo haijawekwa kitu chochote kile, ni rangi moja tu ambayo ina muonekano mzuri. Na pia kama ni mara yako kwanza kuangalia video hii, naomba bonyeza maandishi ambayo yako chini ya hii video mkono wako kulia yameandikwa subscribe, ili usipitwe na video zetu kila tunapokuwa tuna upload video, kwa sababu TZ Fashion tunachokifanya ni kuupload video za mishono mizuri ya kisasa na mishono hii ambayo ina trend duniani nzima. Kwa hiyo ndio tunaiweka hapa. Kwa hiyo kama ni mwana fashion, na imani kwamba video hii itakufurahisha sana, na kama nilivyosema kwamba siku ya leo tutadili na mishono ya rangi moja, yaani ambayo mishono ambayo haina rangi mchanganyiko. Ni rangi moja tu, na nataka tuende tukaangalie kwa pamoja mishono hiyo ya rangi moja. Lakini pia mtakapoiona mishono hiyo ya rangi moja, weka comment yako au weka like, au pia unaweza ukashare video hii kwa ndugu jamaa na marafiki. Kwa hiyo katika mshono wote utakao uona, utakao upenda, naomba bonyeza neno like au unaweza kuweka comment ambayo comment itakuwa ina vikopakopa vingi au kikopa kimoja, kumaanisha kwamba mishono ambayo nimeiweka hapa ya rangi moja umeweza kuipenda. Kwa hiyo inakuwa ni rangi moja, lakini kama ni rangi moja utakuta kwamba plaining kama hivyo. Hiyo hapo ni rangi ya white, ni nyeupe, rangi moja tu ambayo ipo hapo, hakuna designing yoyote. Kwa hiyo utakapokuwa ndani ya TZ Fashion unaweza ukashow ukadesign mshono ambao una rangi moja na ukaonekana kuwa ni mshono mzuri. Usiweke maua, usiweke nakshi nakshi yoyote, lakini vile ambavyo utakavyokuwa unaidesign ndivyo ambavyo mtu atakavyo itathmini ile nguo inavaliwa vipi. Na nguo hii hapa nilishaweka katika video iliyopita, niliweka mshono huu hapo. Huo mshono ambao niliweka ulikuwa ni mini dress, lakini nikasema pia zipo long dress. Kwa hiyo leo nikasema nipate long dress niwaletee. Kwa hiyo mimi nipo kwa ajili yenu kuwaleteeni nyie mishono ya kisasa, ambaye mishono ya kisasa yote ni mizuri, na mishono hii inapatikana TZ Fashion. Kuanza kudesign mishono mbalimbali unaweza kudesign hapa kwenye TZ Fashion. Mshono mwingine wa rangi moja ni huo hapo, tumeweza kuweka tu na black kwa mbali sana, rangi nyeusi kwa juu tu, lakini pia kuna mshono mwingine wa plain color kama huo hapo wa blue, upo blue tupu na una muonekano mzuri. Kuna mwingine maroon kama huo. Kwa hiyo rangi ziko nyingi, kuna maroon, kuna red, kuna white, kuna purple, kuna peach, kuna grey. Kwa hiyo rangi ziko nyingi sana, ni vile tu mwenyewe utakavyokuwa unataka rangi yako. Lakini ukiangalia rangi za mishono, angalia na rangi ya mwili wako. Kama mwili wako hauruhusu kuvaa hiyo rangi, basi tafadhali usiweze kuvaa, maana utakuwa ni kichekesho. Kwa hiyo angalia na rangi zako za mwili pamoja na rangi ya kitambaa au kitenge unachokitaka. Kama mfano ni black, black inampendeza sana mtu mweupe. Unaweza ukavaa mweusi ukapendeza, lakini hautapendeza sana kama atakavyovaa mtu mweupe. Lakini kama wewe ni, kama mfano ni white, white inapendezaga kote. White ni mweupe, ni mweusi, maji ya kunde, unaweza ukavaa rangi ya white na ikawa hamna matatizo yoyote. Rangi nyingine za plaining ni hizo hapo ambazo tunaziona hapo. Tulichokifanya ni kunogesha tu baadhi ya sehemu, lakini hatujaondoa asili yoyote ya rangi nyeupe. Kuna rangi nyingine hiyo hapo nzuri, muonekano wake tunauona. Pembeni unafunga mkanda ili tu kuleta muonekano mzuri wa hiyo dress. Na hizi zote ni dress plaining ambazo ni za kisasa. Kama mnavyoona hivi vitambaa jamani, ni vitambaa ni vipya. Angalia hata material yake, angalia jinsi vilivyo. Unaona kama kuna maua maua ambayo yamepita mawimbi mawimbi.
Kwa hiyo hivi ni vitambaa vipya kabisa, na ndio maana nikaamua kuvileta hapa kwa wingi, kuvileta ikiwa na aina tofauti tofauti. Kwa hiyo hivi vitambaa ni vipya, vitambaa vimetoka, yaani ndio vimetoka leo hivi vitambaa, sio kama vimetoka jana ujuzi, vimetoka leo hivi vitambaa. Na ndio maana nikasema hivi vitambaa ni lazima nivilete hapa ili muweze kuona styling zake za mishono, lakini pia hicho kitambaa unaweza kudesign vyovyote ambavyo utataka. Kama utaweza kuweka na rangi nyingine ni sawa, utapendeza, utakuwa na muonekano mzuri, lakini ni vyema ukaiacha ikawa plaining yenyewe. Sometimes unaweza kuweka plaining tupu na ikawa ina muonekano mzuri kuliko kuchanganyia rangi. Na pia unapokuwa unachanganyia rangi, angalia na rangi ambazo unazichanganya. Kama huwezi kabisa kuzichanganya hizo rangi, basi mimi nikushauri kitu kimoja, pendelea kuvaa nguo ambazo za kitenge au kitambaa ambacho kina match na rangi utakayoichagua. Hapo nadhani utakuwa umenielewa. Kama mfano unataka kuchanganyia rangi, maybe let's say tuchukulie rangi nyeupe au rangi nyeusi. Rangi nyeupe inaendana na kitu chochote kile, rangi yoyote ile. Rangi nyeusi inaendana na rangi yoyote ile, iwe zambarau, iwe goldi. Tena goldi na black ndio hivi inaendana mpaka basi. Yaani ukiweka gold na black, mpendwa, hata kama ni kwenye sherehe yako unataka kutafuta ile sare, weka gold na black, utakuja kunishukuru baadaye. Gold na black yani inaendana mpaka, yani inaendana sana na ina muonekano mzuri. Hata kama mkiwa mmevaa sare gold na black, mtakuwa mnapendeza sana. Even if white unaweza kuchanganya na rangi nyingine yoyote na ikawa ni vizuri, ila white na black huwa vinanoga. Yani white na black vinakuwa vinanoga sana, yani vinakuwa yani rangi moja hivi, unapata rangi fulani hivi ambayo ni nzuri. Hata ukisema white na blue inaendana sana, white na blue inaendana sana. Yani utakuwa ukiangalia rangi, utakuwa uangalie rangi ambazo zinaendana, zina match na kile kitu. Lakini pia angalia na background kwa wale ambao ni wanatarajia kufunga ndoa au wanataka kufanya party. Angalia ground, ile round yako itakavyokuwa pamoja na mishono ambayo utakayokuwa unaiweka. Umenipata hapo? Nadhani hapo sasa utakuwa umepata kitu fulani hivi, kitu ambacho nakizungumza kuhusiana na swala zima la rangi. Kwa hiyo leo nimeweza kufundisha hili swala la rangi, rangi ambazo tunaweza kuvaa, rangi gani zina match na mwenzie. Hapa nadhani utakuwa umenielewa vizuri zaidi. Kwa hiyo kama katika video hii nimeweka mishono mingi ya rangi na nimeelezea rangi vizuri sana, kwa sababu nimepokea comment nasema lakini siweki rangi.